Kwani unaenda?
Eh, nachelewa job.
Ah, okay, sawa. Eh, mzee.
Tokea ni saa.
Sawa, acha nitokee.
Matime, unaelewa?
Sawa.
Shika hapo wewe.
Babe.
Babe, si niache umeenda job?
Wewe Mbilimbili, mbona uko shule na nimelipa school fees?
Sasa niko.
Hapa ndio mnaletanga, si ndio? Wanaleta nini?
Saidia simu. Saidia simu. Wapi? Huyo ameniua. Huyo ameniua mimi. Yesu wangu.
We, usiniite kwa vitu za ujinga. Mimi ndio nilikutuma ukaibe.
Sasa si umeona? Sasa hii yote mpaka huko.
Naona Huko mwisho huko.
Mpaka huko mwisho hiyo ni yako. Umeona tulikuwa tumesema ni 2 acres.
Naona Naona iko sawa hii.
Unaona iko sawa? It's 2 acres. Sasa hapa mambo ni sawa sawa. Weather huko tumesikia.
Weather iko sawa.
Umeona kuna facilities, kuna hospitali, kuna polisi, kuna shule ngapi tumepita huko juu.
Shule ni mingi.
Shule ni mingi na pia kuna majirani hapa. Unaona? Land ni prime, haijalimwa sana, imelimwa tu kidogo.
Oh, alafu naona imewekwa fence round hivi.
Imeshughulikiwa tu.
Hii fence ni yenyu ama?
Gani? Hii ni ya kampuni. Fence sisi ndio tuliweka. Unajua kwa Shamba Pana Investment tunasemanga we prioritize your priority.
Okay.
Umeshaona?
Aha.
We prioritize your priority.
Yep.
Sasa ile wakati shamba tunataka shamba ikae vizuri, lazima tuchunge kwanza. So sasa hiyo fence ni ya kuchunga.
Oh. Ya
Umeona? Shamba tumesema haijalimwa sana, ukitaka kufanya kilimo kuna mto hapa chini. Unaweza weka hata ng'ombe wa maziwa pia wako sawa. Sasa unaweza weka kitu yote. Sasa unaona kuna mitunda. Kuna mitunda, kuna miembe, kuna michungwa.
Mitunda.
Na ukitaka vitu zingine unaweza ongezea, si ndio? Sasa with that title deed yako ndio hii.
Alafu pia naona hii nyasi imemea hapa inakaa hapa kumelimwa very recently hapa.
Wapi?
Hapa.
Wachana na nyasi, nyasi hiyo ni kawaida. Title deed yako ndio hii. Title deed ndio hii.
Tuone.
Ndio hii. Hii sasa hiyo ingine ni ya nini eh? Title deed ndio hiyo. Unaona ni kitu safi.
Oh. Sawa.
Unaona ni kitu safi eh?
Ai, hii title deed ni original kweli?
Hii ni original, si unaona ni genuine. Alafu unaona iko na badge. Ni genuine, hii ni kitu genuine. Sasa hii ni very original eh?
Aha.
Ni very original. Sasa si umeona
Juu nakumbuka mlisema kuna ready title deed.
eh? Si unasikia Shamba Pana Investment tunasema there is land. There is plenty of land with ready title deed.
Aha. Title deed eh.
Na wewe ukakuja tukakuonyesha kwa picha. Si unaona hata hii mwembe si uliona kwa picha? Hii mwembe si ilikuwa?
Kwa picha kulikuwa exactly hapa.
Hata ile mwembe ilikuwa kwa picha. Hata hii nyasi uliona kwa picha ni venye tu ilikuwa minute.
Okay.
Unanipata eh? So hapa ni Shamba Pana Investment, majina ni Jonathan eh?
Jonathan.
Jonathan. So tukikuja pale kwa ofisi, ulizia tu Jonathan, utaelezewa.
Oh.
Sasa title deed yako ndio.
Na hawa neighbors wenye wako huku around hawa ni watu friendly.
Ehe. Mtajuana tu na wao. Kwa sasa nataka unishikie hii.
Okay.
Tutaenda uniwekee hiyo pesa eh.
Si nitakuandikia check alafu.
Tutaenda uniwekee. Wachana mambo ya check. Sasa unajua check tena sinaharibu maneno. Ni kama sasa nikwambie hii the title deed nitakuwekea kwa gari ikuje kama parcel. Unaona? Kwa nini sasa naweza kwa hakuna haja ya check mkubwa.
Okay, so tusiandike check ni
Sasa fanya tu hivi, si uko na nini, si unajua mobile banking. Si tuende tu niwekee tu kwa account.
Asi simu iko huko kwa gari basi utaenda nikuweke.
Tuende uniwekee. Sasa si tuende tushughulike.
So from saa hii sasa nikisha kulipa shamba ishakuwa yangu sasa.
Sasa unilipa wewe unaweza fanya mambo yako sasa.
Okay.
Unaweza shughulika, unaweza lima.
Aha.
Twende twende twende. Twende twende.
Sawa sawa. Ni venye tugetembea kidogo hata eh?
Unajua sasa ni shida ni time. So unajua Shamba Pana Investment tuko mahali kwingi.
Eh?
Tuko mahali kwingi sasa nataka niende nishughulikie wengine na nishughulikie wengine, unaona?
Oh, so aha. Oh.
Sasa tuende uniwekee hiyo pesa.
Eh.
Tuende uniwekee hiyo pesa.
Haya, haya, haya. Hii mwembe ni imekaa sana hapa hivi.
Hii mwembe ni ya kitambo, hii iko na miaka kama 60.
Ah.
Tuende uniwekee hiyo pesa juu ya nini?
Aha.
Ndio niende nisaidie watu wengine. Unajua kuna watu wengine naenda kuokoa mahali wamekwama.
Ah. Lakini hii fence naona
Fence iko sawa, ni yetu.
nataka kuichange, sijui nikichange mtachukua hii yenyu niweke yangu.
Haina shida hii, hata ukichange unaweza amua, unaweza itumia kwa kazi nyingine ama unaweza tuita tu tunaweza kujia.
Eh. Ni sawa sawa, tutaona venye tutafanya hiyo maneno.
Yes. Hii ndio Shamba Pana Investment.
Naona eh.
Usiwe kuwa na wasiwasi. Got you anytime. We prioritize your priority.
Okay. Ni ukweli hapo.
Ndio.
Haya.
Sasa uniwekee hiyo pesa.
Sawa sawa.
Over one month later.
Yeah, so Mr. Mbogo, this is the land I was telling you.
Yes. Okay, hey.
It's approximately ni 2 acres ya tukitoa hizo side za barabara.
Okay. Nimeona hata ni nono sana venye inaonekana hii. Hii nikiweza sana sana hapa watu naona wanalima mahindi. Okay.
Yeah, a lot of people here do farming. Unaona kuna pia tomatoes. It's so favorable for tomatoes.
Okay.
It's a good land. Alafu the fact that haijacultivatiwa for long, so it may regain fertility.
Okay.
It's a good land.
Oh.
Sasa unaona venye ni kugumu. Unaona hadi huko kuna maneighbor huku. Si kwa kichaka, si ndio?
Siko hapa nayo iko pazuri.
Sawa. Sasa kitu nataka tufanye, unaona hii fence yao hii. Hii tunaitoa hii. Hii haiwezi tusaidia hii. Tunaitoa tunaiweka kando, tunaweka yetu mpya. Sasa
So, Mr. Mbogo, thank you for trusting Sontech Land Investments and securing a land with us.
Yes. Karibu sana. Nimeshukuru.
Yeah, here is your title deed.
Eh.
Yeah, it was good doing business with you.
Unajua ni vizuri sana. Si rahisi kupatana na mtu ambaye anakuuzia shamba na anakupatia title deed yenye ni legit hivi.
Yeah, this is your title deed.
Unajua? Hello George. Nitakupigia. Huyo anataka agano.
Oh, okay.
Huyo anauza agano na huko Narok. Nilikuwa nakwambia nimefurahia sana. Na nikipata mtu mwingine, mnakuwa na shamba zingine mahali kwingine ama ni hapa tu?
Yeah, my company has several lands across the country.
Okay.
So anybody who needs the land, unaweza ni hit.
Lazima nikupigie hata namba yako lazima ni save juu.
Huko kuote, si measurements za mashimo uko nazo?
Ah, niko nazo zote.
Sawa sawa, nataka mashimo huko round hivi zote. Alafu sasa baadaye ndio tutaweka meshwa na hizi hii fence yao tutaingoa tuiweke kando huko wakujie. Si sawa? Sawa. Chukua tools kwa gari tuanze kazi. Hizi mashimo hivi round hivi. Hivi hadi huko. Ngoja kidogo. Hawa wanafanya nini hapo? Wewe! We! Hebu kuja kwanza.
Sema kimeumana.
Nyinyi!
Kupanda.
Mnafanya nini hapa?
Yaani hapa kuna wageni wametutembelea ama ni
Sielewi, I don't What?
What are you doing in my land? Yeah?
Your land?
Mnafanya nini hapa?
This is my land.
Whose land?
My land.
Your land or my land?
My land.
Hii shamba ni yangu.
You heard me right. This is my land.
Hii shamba ni yangu. Do you have the title deed of this land?
I have the original title deed. This is my land.
I have the original title deed approved, verified and stamped title deed ya hii shamba.
jambo. Jambo.
Jambo nani?
Okay, who is this?
Jambo nini?
Who are you?
Who are you? Who are you? Unafanya nini hapa?
I'm the one supposed to ask you who are you because this is my land. I secured it 10 years ago.
So I secured this land just the other month.
The other month. Are you
Yes.
Ai.
okay?
Yeah.
I have a title deed.
We, jambo.
And this is my land.
Original title deed, stamped, verified.
Hii kitu nimenunua. Nimenunua saa hii ndio hii title deed.
Unauza shamba yangu, nani amekuuzia?
This is my land. I secured it 10 years ago.
This is my land.
I just sold it.
Huyu madam.
It's my property. Check on the map. Sontech property. I just sold it to this.
So I bought this land from a very legit real estate company.
Do you know that I'm going to call the police right now.
Call them, ita polisi, ita polisi.
Hakuna nini na kona title deed yake?
Unasema umeuziwa shamba yangu?
Madam, acha nikusaidie. Ndio hii
Waite,
I'm going to the police.
title deed.
waite.
Eh?
Ndio hii title deed.
Pigia polisi.
Nimelipa. Nimelipa cash.
I'm not even calling them. I'm going to the police right now.
Let's go to the police and case. This is a police case.
Hata naweza kuonyesha message. Nilikuwa ku withdraw pesa huko mahali.
Message ya nini? I have everything.
You well, okay, leave him alone.
Ni hata niko na namba hadi ya OCS.
Why you go? Let me handle this. Let me go to the police station. He should explain why he's
No, you won't handle
No.
doing here.
this. We are handling this.
Hii shamba ni yangu hii.
Let's go.
Acha ya hii.
Shamba gani?
Let's go to the police station.
Twende, twende shamba ya nini? Huyu ni kijana wangu huyu, tumekuja kuweka fence hapa.
Shamba nimelipa saa hii.
You are selling my land.
Let's go to
Who are you?
Nimaliza saa hii ndio hii.
Twende, twende.
Title deed twende wewe.
Let's go.
Kuna
Twende. You even have
Alafu sasa babe, si upike kitu hapo manze, mimi niko njaa.
Wait, what? Mi nipike. You want me to go cook for you? In fact, why would I do that? Just order something, come on. Who even cooks?
Ah, sawa basi, sisi tufanye hivyo, acha niorder basi food.
In the meantime si unaweza osha basi tu vyombo, ndio kikaa mtu niko kula.
Mi nioshe vyombo just because you want to order something. Come on. Si utosha hizi vyombo nikienda. I mean, lazima uoshe sahi, just order something tukule, please. Yeah. Also imagine saizi siwezi shikashika maji. I have my natural nails on. Nikishikashika maji itashinda imetoka toka hivi ikikatika. Trust me, I know myself.
Ah, ni sawa basi. Ama tufanye hivi basi. Basi mimi ni order food, alafu nioshange hizo vyombo na wewe uingie hapo ndani uchukue hizo nguo ziko hapo, ufuefue tukingoja hiyo nini hiyo food si mingi.
Nguo za nani? Nguo zako. Do you know I don't even wash my own clothes? I don't do that. Alafu imagine ati unataka nikuoshe wewe zako. Can't do that. Come on. You're being weird.
Sawa, wacha nichangamke, wacha nichangamke.
Ah, bro, uko karibu.
Yeah, asante sana.
Eh, hapa ndo mimi hutulia sasa.
Oh, ile mtaa yako. Hey, ndio kuna place imechill fiti.
Eh. Eh, mazee bana.
Hey, inaweza. Hey, inaweza sana.
Nisaidia mazee ni God tu.
Eh?
Eh, uko karibu kabisa man. Feel at home.
Hata mimi nasema nataka kabia ka screen kama haka.
Aka.
Eh.
Hiyo si ni kuorganize hiyo.
Eh, si ndio tunaona tukifanya mambo yetu nini?
Eh.
Eh, yenyewe.
Babe, siuletee mgeni chakula amefika.
Yeah.
Eh.
Eh, alafu si umwambie asiweke kachumvi kamingi juu.
Oh, na chumvi uangalie usiweke mingi.
Ah, iko sawa. Si you know me.
Oh, yeah.
Yeah. Karibu.
Bro, uko fiti?
Niko sawa, ni harufu ya chakula. Eh, yeye anapikanga huku.
Oh, yeye ndo upika kila kitu huku.
Eh, ndio anapikanga.
Mimi hata hakuna kitu nafanyanga huku, yeye ndo ushughulika na kila kitu.
Hadi mavyombo nini?
Yes, ndio ufanye shughuli zote hapa.
Ah, yeye anachanganya vyombo.
Eh.
Eh.
Ah, no, unastahili utafute mtu manzi hata uoe manzi.
Eh, si ndio na maana nifanye mpango.
Uache kukaa hivi hivi. Si ndio?
Eh.
Babe, acha niende nikafue, uendelee kuchill na bishi yako.
Eh? Ah, feel free, haina shida.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Hadi anafuanga.
Eh, mimi hata sihitaji mama fua huko. Alisema hahitaji mama fua, so ni yeye ufua. Bro, uko sawa?
Eh, niko fiti.
Na mbona una sweat hivi?
Ufanye hivi.
Eh.
Tuchekiana, no.
Cheki bro. Umeacha food?
Appetite imeisha juu.